Karibu tena ndugu mtazamaji wa RVG Media, tunazidi kukaribisha tukiwa na furaha tele na tunapoendelea kutazama mambo mbalimbali ambayo yanahusu maisha yetu, saikolojia zetu. Kama tulivyosema, saikolojia ni sayansi kama zilivyo sayansi nyingine ambayo hasa huwa inashughulikia mambo ya mabadiliko ya tabia, kwamba kwa nini huyu mtu alikuwa na tabia hii na sasa yupo hivi, kwa nini alikuwa hivi na sasa yupo hivi. Na tumeweza kuangalia mambo mengi. Siku ya leo kuna jambo jingine zuri kabisa ambalo nimekuandalia na tutalitazama kwa pamoja. Leo tutaangalia kujichukia kwa mwonekano ama kujilaumu kwa mwonekano. Kuna watu wengi wanajilaumu ama kujichukia kutokana na mionekano fulani pengine ambayo wanayo. Kwa mfano, kuna wanaume wengi ambao nimeonana nao, basi kwa sababu ni mfupi anajichukia kwa ule ufupi wake, ama mwingine kwa sababu ni mrefu sana anauchukia ule urefu wake. Mwingine anaweza akajiona labda yeye hafai, akajiona apendezi, havutii. Wanawake pia wapo ambao wanajichukia pengine kwa mionekano yao, hasa wengine labda kwa sababu ana maziwa makubwa, mwingine kwa sababu ni mwembamba, mwingine kwa sababu ni mweusi, mwingine kwa sababu ni mweupe. Inawezekana ndugu mtazamaji ambaye unanitazama una tatizo hilo. Sasa leo tunaangalia walau hivyo vyanzo vya tatizo la kujikosoa sana, ama vyanzo vya hilo tatizo, ambapo mojawapo ni kujichukia kutokana na muonekano wako. Na mara nyingi watu wengi huwa wanajichukia kutokana na mionekano yao kwa shida ambayo hawana. Nikakutana na dada mmoja siku moja, akaniambia anajichukia sana kwa sababu yeye ni mnene. Nikamwambia hapana, na alikuwa anatamani aweze kupungua, pengine asiwe vile alivyo. Kamwambia, ndugu yangu, kuna mwanaume mmoja ambaye anapenda jinsi ulivyo. Na ndivyo ilivyo hata kwa wengine, unakuta kwa sababu ni mweusi anajichukia kutokana na weusi wake. Kumbe unajikuta kuna watu ambao wanakupenda vile vile ulivyo katika huo weusi. Kwa hiyo kuna watu wengi wamepoteza muonekano wao pengine kwa sababu tu wameuchukia. Na hiyo chuki inakuwa sio nzuri kwako. Kwa hiyo inakuletea tatizo la kujikosoa ama kujilaumu mara kwa mara kwa vile ulivyo, kwa sababu ya muonekano wako, aidha ni mfupi, aidha ni mrefu, aidha ni mwembamba. Kumbe kati ya vitu ambavyo unapaswa kuweza kufanya ni kujikubali kwa vile jinsi ulivyo. Lakini pia sababu ya pili ya ambazo tunasema ni chanzo cha watu kuweza kujikatama, kujilaumu kwa mambo yaliyotokea nyuma katika maisha yao, hasa ni kuishi na watu wenye kujisifia. Kuishi na watu wenye kujisifia. Na ndugu mtazamaji, kuna watu ambao kweli kabisa ukiishi naye mpaka unaweza ukajiona duni, ukajiona ufai. Kila wakati yeye ni mwenye kujisifia, kila wakati yeye ni kusifia mambo yake. Mtu kama huyo usipoangalia anaweza akakufanya wewe ukajiona duni, ukaanza kujilaumu, ukaanza kujichukia, hasa pale unapomzingatia. Anapojisifia kama ni kitu kizuri, mshukuru Mungu, iga kile kizuri chake, lakini mambo mengine yasikuathiri, kwa sababu utakapoyaweka sana moyoni mwako yatakusababishia uanze kujilaumu, utaanza kujichukia kwa mambo mbalimbali ambayo yametokea nyuma katika maisha yako. Lakini pia jambo la pili ambalo unaweza ukalifanya ambalo litakusaidia sana ni kujitahidi hasa kuishi na watu wenye tabia ambayo ni ya ukosoaji kupita kiasi. Kama nilivyoweza kusema, utaishi nao vipi watu kama hao? Hasa mara nyingi unapoona wanakuwa ni wakosoaji, wanapokukosoa jitahidi sana usiangalie sana kule kukosoa kwao kwako. Na watu wengi waga tunapoteza ile dira ama malengo yetu mazuri, hasa pale tunapokosolewa. Kukosolewa sio vibaya. Kukosolewa ni jambo zuri sana, hasa kama lina ukweli. Kwa hiyo unapokosolewa, kaa chini, tafakari, angalia, je, kile ambacho mimi nakosolewa ni cha kweli? Kama ni cha kweli na ni kibaya, kirekebishe.
Lakini kama ni cha uongo kisikuumize wala ukaendelea kukibeba, na kitakufanya uzidi kuumia siku hadi siku. Na jambo jingine linaloweza kukusaidia pale wanapokukosoa, wewe jitahidi usibaki katika lile kosa, usianguke katika lile kosa. Kwa Wakristo wanaweza wakanielewa, Yesu alipoanguka aliinuka. Hata wewe pale unapokosolewa, iwe ni kweli iwe ni uongo, amka na uendelee kusonga mbele. Itakusaidia uweze kuondokana na tatizo la kujichukia, kujilaumu ama kuyakasirikia maisha yako kwa mambo yaliyopita. Usikose, tunaendelea kupata maarifa mazuri kabisa kupitia RVG Media. Ambia ndugu jamaa na rafiki, tuonane kipindi kijacho. Asante na karibu tena.